Karibu mpenzi mtazamaji katika makala yetu kupitia Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Mada yetu hivi leo ni COVID-19 mwaka mmoja baadaye. Kama ujuavyo, ni mwaka mmoja na miezi kadhaa tangu mlipuko wa virusi vya Corona kuzuka katika mji wa Wuhan, China kwa mara ya kwanza na kuenea duniani kote kwa haraka. WHO ilitangaza kuwa mlipuko huu ni janga la dunia. Mengi yamejitokeza ikiwemo athari za kiuchumi, kijamii na kielimu, ukiachilia mbali afya ambayo imeonekana kuwa mshtuko mkubwa kwa jamii nyingi zinazotuzunguka. Leo madaktari na wataalamu wa afya wanaendelea kufanya kazi kwa bidii kila kukicha kuhakikisha wanapambana na ugonjwa huu, hasa kwa njia ya chanjo ambazo tayari zinatolewa. Na katika mjadala wetu wa hivi leo tutakuwa na madaktari kuchambua kwa pamoja na kujibu maswali ya watazamaji wetu kuhusu mwaka mmoja baadaye wa COVID-19. Tunaye Dr. Shadrack Mwaibambe, rais wa Chama cha Madaktari Tanzania na daktari katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Dr. Frank Minja, daktari wa hospitali ya Chuo Kikuu cha Yale hapa Marekani, na sasa tunazungumza naye akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Isaac Maro, daktari na mtafiti wa Chuo Kikuu cha Afya cha Tokyo akiwa Tanzania. Na vile vile tunaye Daktari Naufal Kasim kutoka Mnazi Mmoja, Zanzibar. Na tutakuwa na watazamaji wetu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Afrika Mashariki wakiuliza maswali ili waweze kujibiwa katika mjadala wetu hivi leo. Kwanza kabisa tumpe nafasi mwandishi wetu wa Nairobi, Kenya, Hubbah Abdi kutuarifu kuhusu hali ilivyo na kinachoendelea Kenya kuhusiana na COVID-19 mwaka mmoja tangu COVID-19 kuingia duniani.
Tarehe 17 mwezi Machi, Gaston Wabomba alitafuta usaidizi wa kitanda cha wagonjwa mahututi katika mtandao wa Facebook ili kuyaokoa maisha ya mamake, kipindi ambacho hospitali za Kenya zikiripoti uhaba wa vitanda.
Tumepiga simu Mombasa, Eldoret, hospitali zote ambazo ziko na ICU facilities, tukashindwa kupata. Ile ambayo ungelipata ilikuwa nakwambia, ungeambiwa kwamba hawana kitanda cha mtu wa COVID. But sasa unaona hii ni COVID case. So tukafanikiwa tukapata hospitali moja. Hiyo hospitali moja iliitisha deposit ya 200,000. 200,000 before chochote kifanyike. Lazima ukuwe umelipa 200,000.
Hata hivyo, juhudi za Wabomba ziliambulia patupu baada ya mama yake kuaga dunia licha ya kusafiri kwa mwendo mrefu kutafuta tiba jijini Nairobi.
Kiwango chake cha kutumia hewa oxygen ilikuwa juu sana. So supplier akaishiwa oxygen. Mama anafaa kutoka Kitui, which is about 300 kilometers away, akuje Nairobi. Tukaagiza mitungi ya oxygen kutoka Nairobi iende ipatane na ambulance, kwa sababu ile ambulance pia ikaisha. Hiyo mtungi haikumfikia.
Idadi ya maambukizi na vifo imeongezeka zaidi nchini Kenya kwenye kipindi hiki cha wimbi la tatu. Daktari Yubrin Morana hoji kuwa hospitali nyingi hazina uwezo wa kushughulikia wagonjwa wa Corona na kufanya utoaji wa tiba kuwa mgumu sana.
Mimi kama daktari katika hospitali tumeona kwamba hatuna hata vitanda vya kupatia wagonjwa wenye wanakuja na wanataka kusaidiwa kuvuta pumzi ama kuwa na uwezo wa kuvuta pumzi, na oksijeni hazitoshi. Kwa hivyo tumeona kwamba rasilimali zetu za afya zimelemewa sana na wimbi hili la tatu.
Profesa Walter Jaoko, mkurugenzi katika shirika la utafiti la Kavi, anasema mapuuza ya Wakenya dhidi ya ugonjwa huu hatari ndiyo sababu kuu ya maambukizi kuendelea kuongezeka kwa kasi.
Ni ngumu sana kuweka mkazo kwa muda mrefu. Kwa hivyo watu wanachoka. Ukiangalia sasa hivi Kenya, ukiangalia vile watu wanashughulika na njia zao, ukienda kwenye stendi za basi watu wamejaa sana, watu wamesahau. Hiyo ndio kosa kubwa sana, na sio kwa Corona peke yake. Tunakumbuka hata kwamba ugonjwa wa ukimwi ulipoanza na watu wakapewa hizi mawaidha, walikuwa wanazifanya sana, lakini baadaye wakachoka. Alafu unaona hata zile nchi ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana zikaanza kupata nambari ambayo iko juu.
Serikali ya Kenya ilianza mpango wa kutoa chanjo hasa kwa wahudumu wa afya nchini mapema mwezi jana, huku Wakenya pia wakipata fursa ya kupata chanjo katika hospitali za umma. Njia salama ya kuepuka janga hili ni kupata chanjo. Lakini je, vipi Wakenya watapokea chanjo huku hofu ya damu kuganda ikizua sintofahamu na kuwasukuma wengi kuwa na hofu ya kupata chanjo?
Hata tukihakikisha kwamba clots ina uhusiano na chanjo, swali ya pili ambayo inatubidi tujiulize, kwa Kiingereza tunasema risk.
Hii risk ya kupata hii clot, uwezekano wako kupata clot, madhara ambayo hii clot italeta, na ile risk ya kupata ugonjwa wa COVID, ni gani iko mbaya zaidi?
Janga hili likimalizika, inakadiriwa kuwa nusu ya idadi ya watu duniani huenda wakaishi kwa umaskini, huku idadi ya watu wenye msongo wa mawazo ikaongezeka, wakiwemo wahudumu wa afya. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Shukrani Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo. Maswali ni mengi, lakini kufungua mjadala nianze kwa kuuliza, chanjo ndio swala kubwa kwa sasa, na ingawa mamilioni ya watu tayari wamepata chanjo hasa katika nchi za magharibi na kwa ujumla wapo salama, lakini bado miongoni mwa watu barani Afrika swala kubwa ni usalama wa chanjo hii. Nianze kwako Dr. Minja, chanjo za COVID-19 zina kiwango gani cha usalama?
Kweli chanjo hizi ni salama sana na kwa kiasi kikubwa zimetusaidia sana na zina usalama mkubwa mkubwa sana, na kikubwa zaidi zinatukinga dhidi ya Corona kali. Hicho ndio kitu cha msingi cha kukielewa. Haikukingi moja kwa moja kwa maambukizi ya Corona, inapunguza uwezekano wa wewe kupata Corona kali ambayo itakupelekea kwenda ICU, kuwa mahututi na kuhitaji huduma ya oxygen kama ulivyoelezea hapo mwanzoni, ambaye alipoteza mama yake. Kwa hiyo hizi chanjo zina ufanisi mkubwa zaidi ya 95% kupunguza uwezekano wa wewe kwenda ICU, kuwa mahututi na kuhitaji oxygen ya ziada.
Shukran Dr. Minja kwa maelezo hayo, lakini tuelekee hivi sasa DRC. Kuna mtazamaji Marie Noel ana swali.
Corona wanasema vaccin iko. Sasa hiyo vaccin mtu akiipata, eske ni kusema hatapata tena corona? Nimeuliza juu nimeona huku kwetu ku Nord Kivu kuko wenye walipata vaccin ya Ebola, lakini kisha siku chache tunasikia tena ule mtu anapata ile ile virusi ya Ebola.
Kwa kifupi, Marie kutoka DRC anauliza, je, kama mtu akipata chanjo hatapata tena corona ama inakuwaje? Dr. Shadrack, tusaidie kumjibu mtazamaji wetu.
Nashukuru sana. Chansi pamoja na kupata hiyo chanjo, chansi ya kupata corona bado ipo, ndio maana katika hatua za awali bado wanasisitiza kwamba kuendelea kujikinga. Lakini lengo kubwa ni kwamba yale maambukizi makali ya corona ndio ambayo tunajaribu kupambana nayo kupitia hiyo chanjo.
Okay.
Kwa sababu lengo la hiyo chanjo inakuja kwa lengo la kufundisha mwili wako kupambana na maambukizi makali ya corona. Kwa cha msingi ni kwamba ni kuendelea kuchukua tahadhari. Bahati nzuri corona inakuja katika kama wave, katika hali ya mawimbi, haiji moja kwa moja katika mwaka mzima. Kuna kipindi ambacho kinakuwa cha hatari zaidi, kuna kipindi kingine kinakuwa cha usalama zaidi. Kwa cha msingi, pamoja na kwamba una hiyo chanjo, unaweza kupata maambukizi. Kwa zile measures zingine lazima uendelee kuchukua tahadhari.
Dr. Maro, hili naomba swali nilitupe upande wako kwamba kuna watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba pengine nimeshapata chanjo, je, pengine nimeshapata ugonjwa wa COVID-19, nahitaji kupata chanjo?
Jibu lake moja kwa moja itakuwa ndiyo. Kama walivyokwisha sema waliotangulia, Dr. Minja na Dr. Shadrack, ni ukipata chanjo unapunguza uwezekano wa kupata matokeo mabaya. Maanake ni kwamba haizuii kupata maambukizi, lakini itakupunguzia uwezekano wa wewe kwenda hospitalini na kupatiwa yale matibabu ambayo tunasema sisi ni matibabu yale ya dharura na matibabu mengine makubwa.
Tutazame swali sasa kutoka kwa mtazamaji wetu wa Kenya, George Odhiambo analo la kuuliza.
Nilikuwa nauliza kuhusu hii mambo ya vaccine, sababu hii chanjo madaktari wanasema ni nzuri, na chanjo yenyewe kulingana na vile sisi tunaona kama watu wengine wanadungwa hiyo chanjo na watu wengine wanasema haifanyi kazi, mara haiponi. Na government ya Kenya wanasema ya kwamba hiyo watu wameprovide ya kwamba hiyo chanjo itakana kila mtu akuwe na, kila mtu apewe hiyo chanjo. Sasa tunauliza madaktari yetu wa Kenya ya kwamba hii kitu wamefanyia uchunguzi wakaona hiyo dawa ni nzuri ama dawa yenyewe ni mbaya. Ndio kama wanajua ni mbaya itadhuru maafya yetu. Haja gani hiyo kitu ikuje chukuliwe na inachukua pesa mingi kukuja hapa Kenya na haisaidii watu?
George Odhiambo kutoka Nairobi, Kenya, yeye anasema madaktari na wataalamu wetu wamejiridhisha na chanjo kabla haijatolewa kwa watu. Haya, nimpishe Dr. Mwaibambe.
Jambo la msingi ni kwa muda mrefu sana Shirika la Afya Duniani lilikuwa likitoa miongozo mbalimbali katika sekta ya afya, na hiyo miongozo imekuwa ni mizuri mno. Kuna chanjo nyingi nyingi sana ambazo WHO imerecommend na zimetumika na zimefanya kazi kwa faida ya wananchi wetu. Kwa ifikie pointi kwamba mimi ninavyoamini, chanjo yoyote ile ambayo Shirika la Afya Duniani imerecommend, hiyo chanjo ni nzuri na ni salama kwa matumizi.
Tusipoteze kumbukumbu, tusijitoe ufahamu juu ya mambo ambayo, juu ya recommendation ambazo WHO mbalimbali ambazo ilikuwa ikizitoa katika sekta ya afya ambazo zinakuwa very useful and very productive. Jamii nzima imekuwa na afya kwa sababu ya miongozo mingi ambayo ilitolewa na WHO. Kwa hiyo nafikiri tuchukue tendo la imani kwamba hizi chanjo ni salama, lakini madhara madogo madogo kama hayo huwa yapo kwa baadhi ya watu wachache, lakini haituondoi kabisa kwamba hizi chanjo tusiziamini. Manufaa au faida hizi chanjo ni kubwa mno sana tu kulinganisha na haya madhara madogo madogo ambayo yanavumilika na ni kwa watu wachache sana.
Naam, kifupi hapo daktari unajieleza vizuri kabisa, ni kwamba tu tufuate uthibitisho wa wataalamu wa afya. Lakini mtu mwingine anaweza kujiuliza kwamba kama kuna yale magonjwa ya kudumu kama vile kisukari na mengineyo, je, ninapokwenda kupata chanjo hii kuna dawa ambazo nitatakiwa niache ili zisiweze kuingiliana na chanjo? Unawatoaje wasiwasi watu wa namna hii? Dr. Mwaibambe.
Hilo jambo la msingi kwa sababu hii chanjo inakuja na maelekezo. Kwa naamini kwanza kutakuwa na elimu, afu wataalamu wa afya watakuwa wamezisoma, wameshapewa maelekezo ni kwa watu wa namna gani, kwa mtu mwenye hali ya namna fulani labda asubiri mpaka hali fulani ifikie. Kwa mfano hata wagonjwa wa kisukari, mgonjwa wa kisukari kama kisukari kiko juu, akija controlled, hawezi kumpeleka mgonjwa kwenye chanjo, huwezi kumpeleka kwenye chanjo. Kwa hiyo kuna baadhi ya maelekezo ambayo yapo, naamini yapo, ambayo wataalamu wa afya wanakuwa nayo katika kuscreen nani kwa muda huo anafaa kupewa chanjo.
Sasa tukiwa hapo hapo bado kwenye hayo mashaka ya chanjo, je, kama mtu ameshapata chanjo anaweza akaambukiza virusi vya Corona?
Anaweza kaambukiza watu wengine, unauliza mtangazaji?
Kabisa.
Hilo bado ni swali ambalo kwa kweli linafanyiwa uchunguzi. Hapo awali tulikuwa tuna data kwa kweli, kwa sababu again cha msingi ni kwamba hizi chanjo zilitengenezwa kupunguza wimbi la watu kufika ICU. Lakini pamoja na hayo tumeona kadri Marekani wanavyochanja watu wengi zaidi, ule spidi ya corona kusambaa Marekani inapungua, hasa hasa katika zile sehemu ambazo zimechanja watu wengi zaidi. Na data tulionayo ambayo labda ni data ya ambayo iko kamili zaidi ni nchi ya Israeli, ambao wao nadhani wameshachanja zaidi ya 50% ya watu wao. Na katika kufanya zoezi hilo wameonyesha kwamba kasi ya maambukizi Israeli imepungua kwa kiasi kikubwa sana, wagonjwa kufika ICU imepungua sana, na hao ndio nchi moja ya nchi za kwanza ambazo zimeweza kufungua uchumi wao kwa kuzingatia kama kuthibitisha kama mtu amepata chanjo au la. Kwa hivyo basi, kuzingatia kwa data Israeli, tunaweza kusema ndio chanjo inapunguza uwezekano wa wewe kusambaza kirusi cha corona, lakini kama inazuia kwa 100%, kwa kweli huo ni utafiti ambao bado unaendelea.
Tumesikia kwamba inapunguza kusambaza virusi vya Corona na inakusaidia kuondoa makali ya yale mauguzi na machungu unaweza kuyapata wakati ukiwa umepata COVID-19. Dr. Shadrack, swali lingine ni kwamba je, hii chanjo inakaa kwa muda gani na kuwa kinga katika mwili wa binadamu?
Nashukuru sana. Mpaka saizi bado chanjo nyingi ziko hazijafikia katika ukomo kwa sababu ziko nyingi ziko katika phase 2, zingine ziko kwenye phase 3, lakini kwa zile ambazo zimeshaanza ni ngumu mno kusema kwamba ukomo wake wa kukinga ni muda gani. Ndio maana kwa baadhi ya chanjo ambazo zimeanza kutumika saizi, wengine wanasema kwamba baada ya miezi 6, wengine wanasema baada ya miezi 9 inabidi upate booster dose.
Wataalamu wa afya mtakubaliana na mimi kwamba hili ni jambo kwa kweli, ama niseme kwamba ni kitu kipya kabisa kwa dunia nzima, na chanjo hii kama ambavyo unaona kabisa imezusha mtafaruku ama sintofahamu, watu kutaka kuelewa. Lakini sasa swali lingine ni kwamba mtu anatakiwa kufanya utafiti wa afya yake labda kwa daktari wake kabla ya kwenda kuchukua chanjo hii. Hili swali hili nilipeleke kule Zanzibar kwa Dr. Naufal Kasim.
Kiukweli ni jambo zuri sana kujiangalia, kupata check up kama tayari umeshaambukizika haya maradhi au bado, kwa sababu kuna mazungumzo mengine yanayozungumza ya herd immunity ambayo nchi nyingine imekuwa zikizifuatilia hii njia hii nyingine.
Naam.
Kwa hivyo kujiangalia, kufanya check up kabla ya kwenda kufanyiwa immunization au vaccination ni jambo muhimu sana, na daktari wako atakuweza kuadvise accordingly.
Shukran sana madaktari na watazamaji wetu ambao mmekuwa nasi katika kipindi hiki cha mjadala maalum. Tunapisha matangazo kwa sekunde chache, tutarudi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukueleza.
Shukran watazamaji wetu kwa kuwa nasi katika makala yetu maalum ya COVID-19 kupitia Duniani Leo. Mada yetu hivi leo ni COVID-19 mwaka mmoja baadaye. Na sasa tugeukie nchini Tanzania ambako chini ya uongozi wa marehemu John Pombe Magufuli, Tanzania ilichukua mwelekeo tofauti kabisa katika kupambana na COVID-19 na hadi kutangaza kuwa korona imekwisha nchini humo kwa matumizi ya dawa asilia na maombi. Rais mpya Samia Suluhu Hassan ameunda kamati ya wanasayansi kumshauri jinsi ya kukabiliana na janga hili. Mwandishi wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa hii kuhusu hali ilivyo mwaka mmoja tangu COVID-19 kuingia.
Kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu kuanza kwa janga la Corona, serikali ya Tanzania imekuwa ikihamasisha matumizi ya tiba za asili kama moja ya njia za kutengeneza kinga za mwili dhidi ya maambukizi ya COVID, lakini hata kutoa ahueni kwa wale wanaoambukizwa virusi hivyo. Mara kadhaa viongozi na wataalam katika Wizara ya Afya wamekuwa wakihamasisha wananchi kwamba licha ya kuzingatia maelekezo ya Shirika la Afya Duniani ya matumizi ya barakoa, vitakasa mikono na kuweka umbali kati ya mtu na mtu, lakini matumizi ya vitu kama malimao, tangawizi na miti ya asili kusaidia kukabiliana na COVID pamoja na kufanya mazoezi yalihimizwa. Tanzania ilichukua njia tofauti na mataifa mengine duniani kwa kutochukua hatua za kufunga shughuli za kila siku, na iliacha kutoa takwimu za ugonjwa huo tangu mwezi Mei mwaka 2020. Kwa sehemu kubwa ya mwaka 2020, Rais wa Tanzania wakati huo hayati Dr. John Pombe Magufuli alisema kuwa korona imeondoka Tanzania. Lakini kauli ya Rais Samia Suluhu ya hivi karibuni kuhusu azma yake ya kuunda kamati maalum kuchunguza na kutathmini mwenendo wa janga la korona na kutoa ushauri wa kitaalam kwa serikali huenda ikabadili mwelekeo, kwani alieleza kuwa Tanzania si kisiwa na hivyo kuna haja ya kubadili baadhi ya mambo na kutolea mfano pale ambapo taarifa za COVID-19 za Tanzania kutopatikana ili hali mataifa mengine yamekuwa yakieleza hali ya ugonjwa huo.
Waliangalie swala la COVID kwa upana wake, waangalie remedies tunazoambiwa zitatusaidia kwa upana wake kitaalamu kabisa, halafu watushauri serikali. Halifai kulinyamazia, aidha kulikataa au kulikubali bila kufanya tafiti ya kitaalamu.
Hata hivyo, wakati ikisubiriwa kamati hiyo kuundwa na kufanya kazi yake, katika maeneo mbalimbali Tanzania maisha yanaendelea kama kawaida. Katika mitaa ya jiji la Dar es Salaam maisha ni kama zamani, huku wananchi wachache wakionekana na barakoa ama kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya kuhusu kujikinga na COVID-19.
Kila nchi inaangalia mazingira yake.
Kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe mwishoni mwa juma lililopita alizungumza na kueleza umuhimu wa kubadili uelekeo wa namna ya kukabiliana na janga hili ambalo hadi sasa limeua watu zaidi ya milioni 2 duniani kote.
Hatujawahi wakati wote kusema kwamba tufanye lockdown, Watanzania wote wafungiwe ndani, wasiende kazini, wasiende. Lakini muombe Mama Samia aweke strategy ya COVID katika nchi yetu. Hiyo kamati alitaka kuunda aiunde haraka, hata pale ambapo inawezekana hatuna wataalamu wa kutosha, afikirie namna ya kuchanganya wataalamu tuweze kupata wataalamu wengine kutoka nchi mbalimbali wenye uzoefu na waweze kusaidiana na wataalamu wetu mbalimbali katika kukabiliana na jambo hili.
Shirika la Afya Duniani WHO katika taarifa yake ya tarehe 20 Februari mwaka 2021 liliiomba Tanzania kuongeza jitihada za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za mwenendo wa ugonjwa huo kwa WHO na kueleza umuhimu wa jitihada za pamoja kukabiliana na janga la Corona. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa yako kutoka Tanzania. Na kama ambavyo tulikudokeza hapo awali kwamba Rais wa Tanzania tayari ameshaunda kamati na Tanzania imetilia mkazo kuhusu swala hilo la tiba za asili. Dr. Maro, nafasi ya tiba ya asili katika swala la COVID-19, hebu tufafanulie hapo.
Wote tunakubaliana kwamba mpaka sasa bado tuko kwenye elimu, nikimaanisha kwamba wote tunajifunza. Ni ukweli kwamba ugonjwa umekuja kama mlipuko na ni wengi ambao tulishtushwa, na katika kipindi chote hiki wote tumekuwa tunajifunza namna mbalimbali ya kukabiliana na haya maradhi. Ni kweli kama nchi tulichukua hatua ya kutumia utaratibu tofauti kidogo.
wa kujaribu kuangalia namna ambavyo tiba asili inaweza kusaidia katika mapambano haya, na ikawa kidogo ni tofauti labda na utaratibu ambao nchi nyingine zilichukua, lakini mimi ninaamini kwamba haukuwa utaratibu au haikuwa approach ambayo si sawa, kwa sababu wote tunajifunza na tunaamini kabisa kwamba katika kujifunza huku tutaweza tukapata suluhu. Kimoja ambacho tulikiona hata wakati wa milipuko iliyopita, nikimaanisha waves zilizopita, ni kwamba kweli kulikuwa kuna matumizi makubwa sana ya tiba asili pamoja na taratibu ambazo labda hazikuwa taratibu ambazo zimeonekana maeneo mengine, lakini kwa namna moja au nyingine tunaamini kabisa kwamba zilisaidia kwa kiwango fulani kuzuia sio tu maambukizi au matokeo mabaya, lakini kikubwa kuliko vyote ilisaidia sana kuzuia panic, kitu ambacho sisi tunaamini kwamba kilisaidia sana watu wengi wakaendelea kuwa hai au wasipate matokeo mabaya.
Shukran sana Dr. Maro, ama kwa hakika maelezo yako yamejitosheleza kabisa. Sasa tutazame swali kutoka huko Nairobi kwa mtazamaji wetu anaitwa Mohamed Osman.
Nimechukua chanjo karibu sasa siku 8, AstraZeneca, na ya pili inasemekana ni mwezi ya 5. Kama nimechukua AstraZeneca siwezi chukua second dose ya AstraZeneca. Nilikuwa nataka jua hiyo, maanake iko aina nyingine ya dawa ya vaccination imekuja, na kama naweza mix, inakubaliwa kumix? Ndio mimi nataka uliza hii kwanza.
Hili la kwako Dr. Shadrack Othman kutoka Nairobi, yeye anasema ameshapata chanjo na anasema anasubiri mwezi ujao kupata dozi nyingine. Lakini je, inawezekana kwa mtu kuchanganya chanjo mbili? Yaani kwa mfano kupata chanjo ya AstraZeneca dozi ya kwanza, alafu Johnson Johnson dozi ya pili?
Jibu rahisi ni kwamba haiwezekaniki. Yaani kama umepata chanjo AstraZeneca lazima umalizie hiyo chanjo, kwa sababu nyuma ya pazia katika hizi chanjo vile ni tafiti ambazo zinaenda kufanyika. Kwa hiyo ukichanganya katikati ni kitu ambacho kabisa yaani hakiruhusiwi.
Tukiwa bado tuko hapo hapo, tusikilize swali lingine kutoka kwa mtazamaji mwingine. Huyu anaitwa Sofia Abdullahi akiwa Mombasa, Kenya. Tusikie anasemaje.
Watoto ni mmoja wa wale watu ambao pia wako vulnerable kupata COVID-19. Lakini kitu kimenishangaza ni kwamba hii vaccine imesemekana isidungwe kwa watoto ambao wako chini ya miaka 18. Na hawa ni mmoja wa wale watoto hapo po ndani kuna age group fulani ambayo pia huwa bado immune yao huwa haija develop vizuri. And then wanawake wajawazito. Wanawake wajawazito pia ni mmoja wa wale watu ambao huwa bado pia wanapokuwa katika hali zile, immune yao pia kidogo huwa kidogo imetatizika. So pia nashangaa kwa nini watu kama wale wamekatazwa kupatiwa ama wameambiwa wasipewe vaccine ya COVID-19.
Naam, lakini kuna taarifa ambazo zilikuwa zimeshaanza kujitokeza, nafikiri hasa katika nchi za magharibi, kwamba hapo baadaye kidogo ama hata hivi sasa kuna utaratibu utatokea wa kuwapatia chanjo watoto walio chini ya umri wa miaka 16. Labda tulipishe hili swali kwa Dr. Minja.
Hizi chanjo zilikuwa zimefanyiwa utafiti katika watoto, ila hapa Marekani wanachanja mpaka watu wenye miaka 16, lakini pia wanaangalia utaratibu wa kuweza kuchanja mpaka watoto wenye miaka 10, 11, 2 mpaka 16.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyiwa utafiti ili kujua usalama, kitu ambacho hawajawapa watoto kipaumbele. Tunamshukuru Mungu kwamba ugonjwa wa Corona haujaathiri watoto kama unavyoathiri watu wazima. Kwa hiyo kidogo tumekuwa na muda wa kulifanyia hili swala utafiti, tujiridhishe kwamba hizi chanjo ni salama hata kwa watoto, alafu ndio watoto watapatiwa hizo chanjo.
Mwezi uliopita wataalamu wa afya walikuwa wametoa maoni yao tofauti tofauti kwamba hizi chanjo zinaweza zikawa hazitoshi hasa kwa upande wa Afrika, na ikaomba pengine nchi nyingine ziweze kuchangia ili ziweze kuwafikia zaidi. Sasa endapo kama dozi za awali zimetolewa katika bara la Afrika alafu ikaonekana kwamba chanjo nyingine hazitaweza kuwafikia kwa haraka ama hazitofika kabisa, Dr. Naufal, hizi chanjo za awali ambazo wameshapata zitaendelea kufanya kazi ama mustakabali wake itakuwaje?
Chanjo hizi zitakuwa tuseme, watakuwa watu wamechanja half dose, hawajatimilia kile ambacho wanatakiwa wakifanye.
Kwa hivyo sisi kama Waafrika inabidi tuombe sana kwa hizi chanjo production zake ziwe nyingi, ili isiwe kuwa sisi pekee ndio tumefanya half dose, yani tumechanjwa nusu ya kile ambacho kinastahiki. Kama walivyosema hapo mwanzo kuwa yule anayezalisha zile chanjo ni yeye anayesema ili iwe na kinga ya kutosha inahitaji dozi ngapi. Sasa hivi tunajua kuna chanjo nyingine tunachanja dozi 2, sasa hivi na zipo nyingine zinazungumzwa kuwa tutachanja dozi 3. Kwa hivyo ikitokezea kwa bahati mbaya ikawa sisi wa Afrika hatukupata full dose, manake bado dunia itakuwa kwenye high risk ya kuwa hili janga linaweza likarudi wakati wote.
Tumeshuhudia katika nchi za Afrika ambazo tayari zimeshaanza kutoa chanjo, kwa mfano Kenya na vile vile Uganda, kwamba chanjo hizi zinatolewa katika maeneo ambayo ni ya mijini kama vile Nairobi. Lakini sasa mtu anajiuliza, hata mimi najiuliza, ukiangalia miundombinu na taratibu zetu katika bara la Afrika, je, kuna utaratibu gani ambao, ushauri gani mtautoa nyinyi madaktari ama wataalamu kuhakikisha kwamba chanjo hii inafika katika maeneo ya remote areas kabisa, kule vijijini kabisa, na pia watu wanapatiwa elimu? Dr. Mwaibambe.
Kuna mpango wa COVAX. COVAX ni kuspeed up uzalishaji wa chanjo, kwamba chanjo ikiwezekanika zizalishwe kwa wingi iwezekanavyo, kuvisaidia vile viwanda ambavyo vinazalisha na kusambaza. Na kipaumbele kikubwa ni wale ambao tunasema vulnerable group, wale ambao katika hatari ya kupata maambukizi makali ya corona ya COVID-19. Kwa kipaumbele cha kwanza ni watumishi wa afya. Baada ya watumishi wa afya waenda ile group labda watu ambao wana magonjwa mengine ambao ni chronic, wale wazee wenye umri mkubwa. Kwa hiyo vulnerable group, hiyo group ambayo liko katika hatari kubwa ya kuambukiza corona likishapita, hatua inayofuata ni kuanza kuwaendea wananchi wengine. Kwa ni mpango kabambe ambao uko chini ya usimamizi wa WHO na COVAX kwamba kuhakikisha kwamba watu wote wanapata chanjo kwa haraka iwezekanavyo ili kuwakinga na maambukizi makali ya corona.
Ni matumaini yangu umepata elimu kuhusiana na chanjo ya COVID-19. Ninawashukuru sana madaktari wetu wa leo, Dr. Shadrack Mwaibambe, Rais wa Chama cha Madaktari Tanzania na daktari katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, Dr. Frank Minja, daktari wa hospitali wa Chuo Kikuu cha Yale, na sasa tunazungumza naye akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini Dr. Naufal Kasim kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar, na Isaac Maro, daktari na mtafiti wa Chuo Kikuu cha Afya cha Tokyo akiwa Tanzania. Hii ilikuwa sehemu ya kwanza ya mjadala wetu, tutakuletea sehemu ya pili Ijumaa ijayo. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Mary Mgawe. Niwatakieni nyote usiku mwema na asanteni sana kututazama.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.